Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, mimi nitasema point yangu. Mimi nitasema tu point yangu. Wewe ambaye nitakukosea hapo utanirekebisha baadaye. So Mr. Speaker, mimi nikiongea, mimi kama mliaji wa pikipiki nalia corruption wa Kenya.
Bado unalia.
Mimi nasema hii corruption yenye iko Kenya haiwezi isha. Juu mimi nilienda nikalia pikipiki yangu, alafu napigiwa simu ati nichague vitu ngapi?
Bado unalia. Tatu.
Tatu. Ya kwanza sema ulipewa na sikupewa.
Na hukupewa.
Wallahi mbele ya Mungu. Private number. Wewe ndio unasumbua watu. Sema ulipewa pikipiki. Mbubu moja sikupewa hata kama utaniua. Ya pili, naambiwa basi sema hukuenda State House.
Na ulienda.
Tengeneza hiyo video.
Na ulienda.
Sema hukuenda State House. Nimeenda na niko na picha.
Na tunajua.
Na mnajua nilienda. Ha? Na nyinyi wenyewe mliona kama nilipost nilikuwa huko. Sasa tena nishike microphone ati mimi kama sikuenda huko na mimi niko na akili kweli? Wanataka niseme sikuenda ni wanishike. Alafu ya tatu naambiwa nisiposema hizo watanikujia.
Wacha kukujia tu.
Sasa umejua mimi Mr. Speaker, mimi hata nilitafuta Bible yangu ile Bible ndogo. Juu naweza kujua anytime.
Kama unataka kujiua.
Unajua? Mr. Speaker, hapa ninatembea.
Kama unaweza kujua anytime.
Juu hata mimi unajua nashuku maisha yangu Mr. Speaker. Nimepatana na mtu Misenda anasema ule trend, nasema si mimi. You maybe wanakupima. So, hii corruption iko Kenya Mr. Speaker. Na nataka tena kutoa evidence nyingine.
Ni Mjaluo. Anatoka Kisumu.
Mimi naye najua naweza chukuliwa anytime, hata mimi nishajua.
Yake ya nini?
Mimi najua naweza chukuliwa anytime. Lakini hata jana mliona kinyifanyika hapa. Mliona? Hii kusema kwangu watu hawakupata pikipiki, jana walileta pikipiki hapa.
Kabisa sema. Hapa. Leo hakuna.
Nani alipata pikipiki hapa kati yenu?
Hakuna.
Alafu mnapata watu wengine wanapishika hadi tulipewa two term, two term. Nani ako na pikipiki hii Jacaranda?
Kama yako hakuna.
Mimi niliandikwa jina naenda kupewa. Sina. Sina pikipiki. So kama hii Kenya tuko na corruption kama hii Mr. Speaker, sisi vijana wenyewe hatuwezi pata kazi. Juu wewe ndio unapewa kitu kidogo, unakuja kwa media ulipata, na wewe mwenyewe unatembea na mguu hapa Jacaranda. Mimi ningepata saa zingine naona nikipata songa songa example, bibi yake akiwa na mimba ni unipe 50 bob, siku umenijenga. Sasa hii PR yenye tunapiga hapa, ona venye mnasikana hamna kazi, watu wawili watatu wangepata. Mimi ningepata, wewe ama watu wawili.
Ungekuwa na kazi.
Si tungekuwa mbele. Hii corruption tunatetea hii Kenya. Juu hizo vitu mbili sijafanya. Najua ni hii ya tatu ya kunichukua ndio wananichukua. Lakini mimi hata waseme nimekufa, mimi siwezi piga kichwa changu kwa ukuta kama ile ya watu wasiwekelee. Hata wakiniambia nipige kichwa kwa ukuta, sitapiga kichwa yangu. Wataniua tu peke yao. So mimi naspiga hata zaidi damu yangu ni tofauti. Mbele ya Mungu mwai sana tu unatembea lakini huko sawa. Hata leo naona watu wananisalimia lakini mimi mwenyewe najishuku. Na niliona wakati wa Okanga walikuwa wanasema nyinyi mnatamani tu kutokea na mkitokea utajificha. Najiogopa. So mimi nasema acha nimalizie juu sitaki niongee mingi, naweza sema kitu mbaya na hiyo mbaya ndio wanichukulie. Nasema mimi namaliza nikisema mimi bado sina kazi, sijapata pikipiki yangu, na kama kuna ule mwenye anataka anilipe pikipiki yangu anipende, achana na maneno ya pikipiki.
Unataka. Unataka roho ya Kamau. Akupei.
Na kama bado sijapata pikipiki yangu wataniua. Asante sana.
Ulipewa?
Sijapewa pikipiki.
Utauliwa wewe.
Asanteni sana.
Kamau hana pikipiki.
Kamau.